Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Watukufu Islam, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanatufuatilia hatua kwa hatua kwenye video zetu hizi. Leo hii insha Allah kwenye somo letu la akhlaqi tutazungumzia kuhusiana na mambo manne ambayo kama atayafanya mtu kwa siku moja ataingia peponi, kwa maana atakuwa ni mtu wa peponi. Leo tutakuwa tuna mambo manne ambayo akiyafanya mtu kwa siku moja atakuwa ni mtu wa peponi, kwa maana ataingia peponi. Hadithi hiyo ya 113, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abu Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, man asbaha minkum alyawma swaima, ni nani leo hii kati yenu nyinyi kafikiwa na asubuhi hali ya kuwa amefunga? Man asbaha minkum alyawma swaima, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kafikiliwa na asubuhi hali ya kuwa amefunga? Walikuwa hapo maswahaba wengi muda huo, Mtume akiwa anauliza swali hili. Qala Abu Bakarin ana, Abu Bakari akasema ni mimi ya Rasulallah, nimefunga leo hii. Qala, akasema tena Mtume kwa kuuliza, man tabia minkum alyawma janazatan, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kafuata jeneza la Muislamu? Qala Abu Bakarin, akasema Abu Bakari radhiyallahu anhu, ana, ni mimi ya Rasulallah. Qala, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallama, man at'ama minkum alyawma miskina, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kamlisha maskini, ambaye keshatoa sadaka ya chakula kumpa maskini. Qala Abu Bakarin, akasema Abu Bakari, ana, ni mimi ya Rasulallah, na hilo nimefanya. La ngapi hilo? La tatu. Qala, akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, faman aada minkum alyawma maridha, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kenda kamtembelea mgonjwa? Kuna mtu kafanya hivyo? Qala, akasema Abu Bakari, ana, ni mimi ya Rasulallah, na hilo nimefanya. La ngapi hilo? La nne. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, majtamaana fi mri'in, hayakusanyiki mambo haya manne kwa mtu yoyote akayafanya kwa siku moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia wapi? Peponi. Rawahu al-Bukhari, ameipokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Hadithi hii ikiwa kwenye mlango wa akhlaqi, kwanza Inatufahamisha miongoni mwa tabia anazotakikana awe nazo Muislamu ni kuwepo siku za sunna ambazo anazifunga. Tumefahamiana eh? Na funga hii hata kama itakuwa ni ya Ramadhani, lakini asisubiri Ramadhani hadi Ramadhani, pengine hatoifikia. Lakini pia miongoni mwa tabia njema ni mtu kulifuata janaeza la Muislamu mwenzake, na pia kwa upande mwingine ni haki ya Muislamu hii dhidi ya Muislamu mwenzake. Lakini vile vile miongoni mwa tabia njema ni mtu kutoa sadaka za vyakula na kumlisha maskini au kuwapa maskini. Lakini miongoni mwa tabia njema vile vile ni mtu kwenda kumuona mgonjwa. Asiwe hodari mtu, uhodari wake ni mazikoni tu, lakini mtu ataumwa ye haendi. Ye ni mtu wa mazikoni tu, si mtu wa kuangalia wagonjwa. Watu aina hii wapo. Tumefahamiana eh? Sasa haya ni mambo manne ambayo maswahaba kwa siku ile walikuwa hawanayo, anayo Abu Bakari Siddiqi. Na kwa upande mmoja Mtume alikuwa anawaonyesha maswahaba kwamba huyu ndiye mbora wenu, huyu Abu Bakari ndiye mbora wenu, kwa sababu Mtume hajaagana na Abu Bakari kwamba fanya haya mimi nitakuja wauliza watu. Tumefahamiana eh? Kauliza na alhamdulillah, aliyepasi kwa yote alikuwa ni Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hapo Mtume akasema majitamana fimriin, hayakusanyiki mambo haya manne kwa mtu akawa akayafanya kwa siku moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia peponi. Kwa Abu Bakari akapata uthibitisho mwingine kwamba yeye atakuwa ni mtu wa peponi. Kwa hiyo tutaweka hapo, lakini ala kulli hali, nini tulikuwa tunakizungumza kwenye darasa letu la leo kwenye somo la akhlaqi ni pale ambapo yakikusanyika mambo manne kwa siku moja kwa Muislamu, basi mtu huyo ataingia peponi. Mambo manne akiyafanya mtu kwa siku moja, huyo atakuwa ni mtu wa peponi. Kwa hiyo tutaweka hapo kwanza, tukaifanyie kazi hadithi hiyo, tuifanyie haki insha Allah. Tutakuja kuendelea na hadithi nyingine juu ya fadhila za kwenda kumuona mgonjwa au kuwaona wagonjwa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.